Wa kijiji cha Nyakeore, kaunti ya Nyamira, wamelazwa hospitalini baada ya kula nyama ya ng'ombe aliyekuwa amekufa. Kisa hiki kimesababisha taharuki kubwa huku maafisa wa afya na mifugo wakianza msako wa kiafya katika eneo bunge hilo la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo na taarifa kamili.
Tulienda tukapata hiyo ng'ombe imekufa na tukatoa nini ile ngozi, tukatoa ngozi. Vile tutoa ngozi, alafu mwenyewe akasema tushike hiyo ng'ombe. Vile tulishika, akasema msiende bure bila kuchukua.
Ni mmoja wa waathiriwa waliokula mzoga wa ng'ombe siku ya Jumapili katika kijiji cha Nyakeore, eneo bunge la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira, akieleza yaliyojiri siku hiyo ya Jumapili.
So hiyo nyama watu walipewa wazike, wakakataa ati nyama hatuziki. So walituletea tukule, na venye tulikula tukaanza kusikia tumbo vibaya.
Hali ya taharuki bado ingali imetanda katika kijiji hicho, huku baadhi ya wakazi wakiendelea kujificha licha ya wakazi 33 kujitokeza kupata matibabu na kulazwa katika hospitali ya rufaa baada ya kula ng'ombe huyo. Wazee, kina mama pamoja na watoto ni baadhi ya waathiriwa. Taarifa kutoka idara ya afya ya kaunti ya Nyamira zinaonyesha kuwa tukio hili lilitokea Alhamis mwendo wa saa 1 usiku na wagonjwa wote walihamishwa kwa dharura hadi hospitali ya rufaa Nyamira, kama anavyoeleza mkurugenzi wa matibabu hospitali ya rufaa Nyamira, John Kimani.
The symptoms of the patient started being reported on Wednesday, that is yesterday, at around 4:30 p.m. when we dispatched our team. We did further investigations, but it was a bit late, so we are resuming further investigation today.
Kulingana na madaktari, wagonjwa waliathiriwa na sumu kali ya chakula baada ya kula nyama hiyo, lakini kwa sasa wapo katika hali ya thabiti. Serikali ya kaunti ya Nyamira kupitia idara ya afya na kilimo imeonya wakazi wa Nyakeore na maeneo jirani kuwa uangalifu zaidi na kuripoti mara moja visa vyovyote vya nyama au chakula kinachoshukiwa kusababisha madhara.
And we are cautioning our members of the community. Let's not consume food that is not inspected, especially food animals like cows that have died, because we may not know what type of the disease that may have caused the death of that animal. So it's very dangerous to consume dead animals.
Leo kikosi cha pamoja na wataalamu wa afya ya umma na madaktari wa mifugo wanatarajiwa kurejea kijijini kwa shughuli ya ufuatiliaji wa waliokaribiana na wagonjwa na kubaini visa vingine vya uwezekano wa sumu ya chakula. Kwa sasa wagonjwa wote wako chini ya uangalizi maalum katika hospitali ya rufaa Nyamira, huku idara husika zikiahidi kuhakikisha usalama wa afya ya umma unadumishwa. Kombo Alfayo, TV47, Nyamira.